Fursa hii kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, ikiwa ni pamoja na kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Leo hii katika wilaya yetu tumekuwa na wawekezaji, mojawapo akiwa watu wa mgodi kwa maana ya Barrick. Tunatambua kazi kubwa ambayo mnaifanya kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye jamii, lakini pia kuleta kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini pia na jamii kwa uzima. Niwapongeze sana na nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo kubwa ambayo ameifanya na bado anaendelea kuifanya. Bila uwekezaji hatuwezi kutoka. Kwa hiyo tunaamini uwekezaji ni njia pekee au suluhisho la kuleta maendeleo kwenye jamii. Mahusiano ambayo yanatengenezwa kati ya mgodi pamoja na wananchi. Sisi kama serikali tunaamini kwenye mahusiano mazuri. Na hapa naona kauli mbiu inasema mahusiano bora kwa uwekezaji na maendeleo endelevu. Ni sahihi. Kama hakuna mahusiano mazuri kati ya mgodi na jamii, hatuwezi kupata maendeleo tunayokusudia. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa mgodi pamoja na wananchi, sisi matamanio yetu makubwa ni kuona pana mahusiano mazuri kwenye jamii hii, na mahusiano mazuri yatakuja tu kama maendeleo yanaonekana. Lakini kama maendeleo hayaonekani, hapawezi kuwa na mahusiano mazuri. Na ndio maana hapa mmesema kwa maendeleo na uwekezaji endelevu. Kwa hiyo tunaamini uwekezaji huo kama unaleta tija, kwa jamii, tunaamini maendeleo yatakuwepo. Na maendeleo yakiwepo, changamoto zote zitakwisha. Nimesikia hapa changamoto mbalimbali ambazo mmezieleza, ikiwepo pamoja na uvamizi na mambo mengine madogo madogo. Tunaamini kama wananchi hao watawezeshwa vizuri, mtawasapoti vizuri, wataacha kabisa tabia ya uzamiaji na kwenda kuvamia mgodi. Na tunaamini mahusiano yenu yatakuwa mazuri. Na mimi niwaahidi kama mkuu wa wilaya hii, nitahakikisha tunatengeneza mahusiano mazuri kati ya mgodi na jamii. Natambua tuna miradi mingi ya maendeleo ambayo inaenda kutekelezwa kupitia mgodi, kupitia fedha za CSR. Mimi nitamke hapa kwamba miradi ile yote, hakuna mradi ambao utabaki. Miradi yote tunaenda kuhakikisha inatekelezeka, ili wananchi waweze kuona tija, waweze kuona uwekezaji huu endelevu wenye maendeleo endelevu kwenye jamii. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, tushikamane kwa pamoja. Umoja wetu ndio nguvu yetu, ushirikiano wetu ndio maendeleo yetu, mahusiano yetu mazuri ndio maendeleo yetu. Tumechelewa sana, tunahitaji kukimbia, tunahitaji kibidi kuruka tuweze kufika kwenye maendeleo tarajiwa. Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiendelea kusisitiza kwamba lazima tuwe na uwekezaji wenye tija kwenye maeneo yetu, lakini wananchi pia washirikishwe kwenye uwekezaji huo. Kwa hiyo naamini kupitia mimi kipindi nitakachokuwepo kwa sasa, nitahakikisha kwamba wananchi wanashirikishwa vizuri, pana mahusiano mazuri kati ya mgodi na wananchi wanaozunguka eneo hili, ili sasa tuweze kutatua kero zile zote, changamoto za maji, changamoto za kielimu, za kiafya. Kuwepo na mgodi kwenye eneo letu pawepo na manufaa, pawepo na tija kwetu. Kwa hiyo niwaombe viongozi wote ndani ya wilaya hii, wananchi wote tuungane kwa pamoja kwenye kusukuma gurudumu la maendeleo.